Wamemtaja Diamond. Kwa hiyo ina maana Chris Brown na Diamond ni noma.
Kwa numbers, Brown namba zake ni nyingi sana.
Sio kwa namba, tutoka show. Unahisi atoa namba, Chris Brown tu hana namba hata moja. Na achukua wasanii wote ambao wana namba wa Tanzania, ana na mzidi kwa show.
Kule Twitter anasema Diamond angefunika kuliko Kendrick Lamar.
Kuliko Chris Brown. Kuliko Chris Brown, kwa sababu kwa nini mtu kutoka hizo ni propaganda ambazo nyinyi mnatengenezewa, nyinyi mnakubali. Kwa nini mtu kutoka Kendrick Lamar aje kufanyishwa na Nasibu huko? Kwa nini nasema Kendrick Lamar? Kwa sababu level zake sawa na Chris Brown huko. Kwa nini nasema kama Chris Brown angefunika?
Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview bana. Leo niko na TUNDAMAN. Brother, inakuaje?
Poa vipi?
Kwema kabisa.
Fresh.
Muonekano mpya, mwaka mpya, vitu ni vingi pia.
Bana, tunakulaga sana hivi vitu. Leo media zimekuwa nyingi. Zimetuanika, lakini tunakulaga sana hivi vitu kimya kimya. Yeah man.
Hii mipinduko haijaanza zaidi leo.
Eh?
Haijaanza leo mipinduko hii.
Ndio kwa muda mrefu tu mbona vipiga hivi vitu. Basi tu.
Nikupongeze pia Dubwana leo limelia hapa for the first time nalisikia. Na nimependa kile ambacho umekuja nacho idea, kwa maana kuchukua ngoma yako toka 2002 kule miaka 23.
Ndio ngoma yangu ya kwanza kutunga. Miaka 23.
Nini uliwaza?
Ya, nilikuwa na hali siku moja akaniambia, "Jua kuna ngoma zetu za zamani. Generation ya sasa hivi hawajazisikia. Kwa hiyo nifanya namna wasikie, nifanya namna." Kwa hiyo ndio maana hata beat ukisikia ni beat ya kompo kabisa. Ni beat ya sasa hivi ya kisasa, ni beat ambazo kina Jay Melody wanaziimba kila siku. Kwa hiyo nikachukua ile ngoma yangu ya zamani nikaja kuipiga tena sasa hivi. Ni nyimbo ambayo inanikumbusha mbali sana. Ndio maana Alikiba wakati anaimba ile ngoma anakumbuka way back, kwa sababu ni ngoma ambayo iko lazima uisikilize. Ni ngoma ambayo iko kipenzi cha wasanii wenzangu, ni ngoma ambayo iko kipenzi cha mashabiki na kipenzi cha kila mtu. Kwa hiyo ni ngoma ambayo nimeirudia na naamini kwa 100% ni ngoma ambayo itapata nafasi sana. Yaani mtu watasikiza mtu na mapenzi yake. Ni nyimbo ambayo ilikuwa nyimbo pendwa, watu wanaipenda, ni nyimbo fulani hivi ambayo mimi mwenyewe pia inanikumbusha vitu vingi sana.
Umo ndani ulipanga kumweka Alikiba pia ama ilikuwa ni tuwe namna hiyo tu wenyewe?
Wala sikupanga kumweka Alikiba. Alikiba nilikuwa nataka nifanye ngoma tofauti kabisa na hii. Tulipanga tufanye ngoma lakini tofauti. Ila tu idea ya kurudia ngoma za zamani tupige kisasa ilikuwa ni idea yake. That's why leo aliposikia ile akawa kuna kitu kimemuingia. Akafanya Maneke, akamwambia Maneke na Mafia wameua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kabisa kuna mtu sasa hivi ambaye alikuwa ile ngoma anaisikia tu kujuu juu. This time anaweza akaifeel kwa sababu ni ngoma ambayo imepigwa kisasa na mashairi ambayo anaweza kuburudika nayo kwa muda kwa mtu yoyote.
Kipindi hiki. Niliona pia ile kwa Mr. Blue Mapozi mwaka jana pia, ni mwaka juzi pia ile alirudia pia, na ilikuwa moja ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri pia. Na nadhani kwenye hiki pia
Kwa hiyo post iko nyimbo nani?
ile ni Mr. Blue.
Hiyo remix.
Yeah, ile kwa Diamond ile ni nani? Mr. Blue ile hapa.
Hii ni ya Mr. Blue mwenyewe au ilikuwa ni ya yeye yake ndo kashirikisha kaimodify, si ndio?
Mr. Blue kabisa ile. Sema nisi Diamond labda alipewa, si ndio?
Basi ni kitu kizuri, yani kitu kizuri, yani unaona kama ile Mapozi ilibadilika vitu vingi sana. Yaani unajua mtu ambaye mimi nilifeel Mapozi ile, Mapozi ya sasa hivi hiyo sioni. Yaani kuna vitu vingi vimebadilika, hata verse zake kabadilisha verse za sijui ile. Lakini ile ngoma ambayo mimi nimeimba sikubadilisha kitu.
Kabisa.
Nimebadilisha beats tu.
Basi.
Beats tu, lakini nimeimba kile kile ambacho kimeimbwa kipindi kile. Kwa hiyo ina maana feelings za kipindi kile ndio nimezileta katika sasa hivi.
Wengine wanazidisha kubadilisha vitu.
Yaani Mapozi amefanya kitu idea nzuri na labda yeye ni idea yake, kwa hiyo siwezi kumlaumu kwa sababu wewe unajua Mapozi ya kipindi kile na Mapozi sasa hivi ukiangalia ni vitu tofauti. Kwa hiyo mimi nimejaribu pia kuweka katika mfumo ule ule ambao kasoro tu beats imekuwa ya kisasa hivi. Kwa hiyo mimi sikuchange vitu vingi, ila outro ile tamaa sio nzuri, usiuze uzuri, msichana mzuri mwenye heshima, nikachukua mwisho ilikuwa outro, nikaweka kwenye intro, then verse nikazichapa vile vile. Kwa hiyo idea yangu na idea ya Mapozi ilikuwa ni idea mbili tofauti. Ile hapo ilienda kwa sababu ni idea ambayo watu walikuwa wanajua ni idea fulani, na pia ngoma ilikuwa ni kali. Ile ngoma ya Mapozi waliipa ilikuwa ni kali. Sijui ambao kuna Jay Melody kuna na ile idea ni kali na ngoma pia ilikuwa kali.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa lazima ihit.
Nimependa pia kauli yako ulikuwa unazungumza pale, ukasema Alikiba miongoni mwa wasanii ambao ni noma sana hapa Tanzania, na ukasema kauli nyingine ukaitoa pale ukasema tumechelewa kujua ila ni toka kitambo pia.
Tumechelewa kujua. Kujua. Yaani kuna mtu alituambia bwana huyu mnoma. Afu sisi tukaona miayusho.
Ilikuwa nani wewe?
Robert Arakeli.
Wow. Alizungumza kitu
Amne Arakeli kupoa wasanii wa Afrika. Kapoa sijui kina Fally Ipupa, kapoa sijui kina Two Face, Dibanji, sijui kapoa kina nani. Alafu unakuta kwenye nyimbo kuanza na kuanza wewe.
Intro.
Anza nyimbo wewe, fungua.
Tuone.
Wewe. Mimi mwenyewe nyimbo yangu simpi mtu afungue.
Kwa nini?
Akifungua mtu ina maana yeye ni noma zaidi yako. Kwa kupa mtu afungue ina maana pale tumesema huyu jamani huyu ni adhina, tuitunze, ni noma.
Ilikuwa ni sign ile ya kutukumbusha.
Yaani ni sign tu kwamba huyu jamani ni noma, kwa sababu wasanii wa Afrika wapo zaidi ya wote, lakini akafungua Mtanzania. Ni kitu ambacho sisi tujivunie. Na hata tusitakiwe tena kushindana na mtu kama Ali.
Kwa nini unatoa kauli kwamba atakuwa asishindane na msanii mwingine hapa Bongo?
Asi nakuta mtu Ali naona ni mbaya kuimba. Kwenye kuimba. Kwenye kuimba Ali ni mbaya tu. Yaani kwenye kuimba ni no, yani huwezi kuzungumza mimi naongea kwa ukweli. Kwenye biashara ya mziki kuna watu noma.
Ila kwenye kuimba
Kwenye kuimba Alikiba noma sana.
au mpaka tutafute baba wa Kenya kina BN kule labda. Ila kwa Tanzania bado
Hata mimi hata hiyo Kenya yenyewe anamzidi Ali, yani sijaona.
hakuna anayemzidi pia.
Sababu wale walichukulia Afrika. Kwa hiyo niko sisi hapa tujivunie, hii ni hazina kubwa. Kwa hiyo kuna mtu anaimba na kuna mtu anafanya biashara ya mziki. Kuna watu noma kwenye kufanya biashara ya mziki ambao wao hawezi kufanana. Mtu mmoja anaweza kuwa msanii mzuri lakini biashara yake ya mziki ikawa sio nzuri. Lakini kuna mtu msanii sio mkali lakini anafanya biashara ya mziki vizuri, anapata mapato mengi kupitia mziki, anafanya biashara yake vizuri. Huyo naye noma kwa upande wake wa biashara ya mziki. Lakini kwenye swala la test ya kuimba, Alikiba ni noma kabisa.
Tunda, naamini wewe una uzoefu mwingi sana hasa kwenye masuala ya burudani. Nataka nizungumzie show. Juzi kulikuwa na show Super Bowl Marekani, alifanya msanii Kendrick Lamar na show yake ilikuwa ni noma kweli sana half time pale, na watu wakaanza kusema ile show bana, angekuwa pata Diamond kutoka Tanzania akaperform pale angefanya better sana. Kwako wewe hasa unapoangalia show ya msanii, kitu gani ukikiona akipo ama kina misi unaona huyu mtu hawezi show na unaona kama no, hii hapana, sio show kali?
Shokali na vitu vingi sana, Shokali na vitu vingi sana. Shokali kwanza uwe na hit tu. Ukiwa na hit nyingi ambao watu wanaweza kukaa chini wakaenjoy hit zako, basi una asilimia nyingi za kufanya shokali. Ukiwa na hit nyingi pia ukiwa unaweza kuiandaa show yako kumfanya achana na hit aendelee kufurahi zaidi. Mtu kama Nasibu anaweza kukuta ana hit lakini anajaribu kufanya kitu ambacho nje ya hit.
Extra.
Sasa hii kile pia ni kipaji kingine. Unaona kuta Chris Brown huwezi kwa sababu watu kwa nini wamemtaja Diamond? Kwa sababu ina maana Chris Brown na Diamond ni noma.
Kwa numbers, Brown namba zake ni nyingi sana.
Sio kwa namba, tutoka show. Unahisi atoa namba, Chris Brown tu hana namba hata moja. Na achukua wasanii wote ambao wana namba wa Tanzania, hana na mzidi kwa show.
Kule Twitter anasema Diamond angefunika kuliko Kendrick Lamar.
Kuliko Chris Brown. Kuliko Chris Brown, kwa sababu kwa nini mtu kutoka hizo ni propaganda ambazo nyinyi mnatengenezewa, nyinyi mnakubali. Kwa nini mtu kutoka Kendrick Lamar aje kufanyishwa na Nasibu huko? Kwa nini nasema Kendrick Lamar kwa sababu level zake sawa na Chris Brown huko? Kwa nini nasema kama Chris Brown angefunika? Kwa nini sasa sema huyu Afrika? Hivyo ni vitu ambavyo vimetengenezwa na yeye pia. Twitter wana tweet watu kama nyie.
Zinatengenezwa zile.
Unajuaje sasa? Kwa nini wewe leo mtu moja kwa moja aje? Kwa nini asije Chino pale? Kwani Chino kwa kwenye show nice noma?
Ya noma kweli.
Kwa nini asije Chino? Haya basi achana na Tanzania. Kwa nini asitaje Chris Brown huko? Wa huko ambaye na yeye kwenye show ndo noma kabisa. Kwa nini asitaje? Achana hivyo vitu bwana.
Bongo kwa Bongo mpaka sasa hivi hapa tu mwaka huu hapa, nani msanii ambaye anampa namba moja kwa performance Tanzania inapokuja swala la stage mpaka sasa hivi? Chino Tanzania. Kwa Bongo Flava tuifahamu na mziki wetu.
Sasa hivi sio?
Sasa hivi lakini best performer.
Chino. Yeye anaua.
Kwa vigezo vipi hapa Chino nani Tunda?
Ana hit, anacheza, afanyaje? Anajua kwenda huku kulia kushoto kufanyaje? Sasa ndio hivyo tu.
Mwanao Harmonize naye ana hizo za kwenda kulia kushoto.
Sawa, lakini Chino kwenye kucheza ni best zaidi ya Harmonize. Kwanza nampa Chino kwenye kuperform.
Kija pale TMA bana, best performance of the year kwako wewe Chino namba moja.
Kwenye kuperform kwangu mimi. Huko TMA mimi sio kijaji. Usinipeleke kwenye mambo ya TMA. Wewe umeniuliza mimi kama mimi. Sasa mimi sasa kwa TMA watakaa wajaji, wajaji hawezi kunisikiza mimi.
Ila likija kwa vigezo vyako wewe ndo namba moja.
Kwa vigezo vyangu mimi Chino akiperform hivi na enjoy kumwangalia. Mambo ambayo anafanya Chino sasa hivi miaka miwili nyuma alikuwa anafanya Harmonize pia.
Oh.
Sababu kuna siku kwanza namuona Harmonize anaperform Tabata pale kwenye ule uwanja ule. Niliona anafanya vitu mama ambavyo Chino sasa anafanya. Kwa hiyo inawezekana Harmonize ampunguza kidogo kwa sababu ya ukubwa aliokuwa nao. Lakini ule uchakalikaji ambao anao Chino sasa hivi ana perform vizuri, yani anakufanya una enjoy. Yani kuimba Chino sio mbaya sana. Kila mtu anajua.
Lakini kwenye the way anaweza kuperform, anza kukuvutia kitu, kuvutia, anza akamuingiza mmoja mmoja acheze, anza akacheza wote, akacheza kwa muda mrefu. Kwa kwenye kuenjoy kumwangalia hivi na kama mimi nikimwangalia chini kana muona dancer tu. Kwa na enjoy. Yeah man.
Moja ya vitu ambavyo Tunda nimejaribu kuifuatilia kwenye maisha yako, haujai sana kuexpose mahusiano yako na msanii mwenzako. Yaani vile vitu ni kama umeviweka kushoto hivi, mahusiano labda na msanii mwenzako.
Nini?
Hivyo vitu uviweke kabisa yani. Pengine mahusiano ya msanii na msanii hasa ya kimapenzi. Kwa nini mara nyingi inakuwa ni changamoto hasa?
Wasanii wengi sasa hivi siko wanafiki sana. Kwa hiyo mimi bana, ndio maana mimi kila mtu mwanangu tukikutana tunamalizana hapo fresh. Kwa hiyo mimi swala kwa huyu mwanangu we, sina. Sababu kuna watu nishaika sana wewe wanangu we, afu mwisho wa siku kaja kondomia usho. Kwa mwisho wa siku naona kama bwana nibaki tu mwenyewe na familia yangu na watoto wangu na modeuji pale na inti. Bwana kacheze nao wao wao tu nyumbani.
Unaokota muda wote ukitaka.
Sasa nitafanyaje? Kwa sababu sisi wasanii ni wanafiki. Wewe si unaenda kwenye nani huko?
Gairo.
Tena kuona vilinge vinavyokuwa vingi.
Mambo yatakavyokuwa.
Afu sitaki kusema mtu. Sasa mwezi mtukufu anakuja, shasamea watu wote.
Lakini tunaelekea kwenye mwezi mtukufu kweli. Wasanii ambao unawashauri bana before tujaingia kwenye mwezi bana, ikiwezekana bwana wenyewe bana afunge ndoa pia bana, kwa sababu ni jambo la msingi.
Ndoa apanga Mwenyezi, mbona ndoa apanga Mwenyezi Mungu bwana, pange mtu bwana. Kwa hiyo bwana, mtu akiona time imefika ya kufunga ndoa, afunge ndoa. Kwa sababu sisi Waislamu kiwa ni nusu ya dini. Kwa sasa mimi siwezi kusema jamani wasanii wewe ndio kwa nikubalia kuoa ni maamuzi ambayo Mungu anapanga, wao wanaamua. Iko. Kwa hiyo mimi siwezi kusema chochote. Kwa hiyo watu wote wajua umuhimu wa ndoa. Ila mwezi mtukufu unakuja wa Ramadhani, ni Shaban. Kwa hiyo turudi tu kwa Mungu, kwa sababu tusiendekeze miziki tu, miziki ipo tu. Kwa tufanye mziki, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Waswali kama ninavyoswalimie. Yeah man.
Wenyewe hata ndugu yako Ali hutaki kumshauri kabisa.
Anakutana naye msikitini sana. Yaani katika mimi na Ali sehemu nyingi tunazokutana msikitini kuliko, kwa sababu mimi na Ali hatukai mbali.
Sasa ndo hao sasa mshauri.
Kashaoa huyo.
Kwani washamaliza kule Kenya mambo yao?
Sasa mimi tena siko clown hapa.
Mombasa kule. Sasa ndio rafiki yako sasa unashinda naye msikitini.
Rafiki mimi rafiki zangu zote siwezi kuongea nao masuala ya mahusiano.
Yeah.
Kwa hiyo kaweka swala la Ali.
Yeah.
Fuate mwenyewe.
La mwisho naambia nini hasa 2025 hii hapa Tunda ameshaachia ngoma yake ya kwanza kabisa. Kuna project, kuna album au kuna EP na nini vinafuata pia?
Ya album inakuja, album lazima nifanye. Yaani album nifanye. Na album taizindulia nyumbani home kabisa, maana unajua mimi watu wengi hawajui tena niko wapi, wengine wanasema Tanga, wengine wanasema wapi, lakini nitaizindulia kwetu kabisa, kwa sababu nimeona sasa hivi bwana turudishe fadhila wa kwetu, maana mjini kushatushinda.
Oh. Sawa kabisa. Okay.
Kwa hiyo nitafanya kitu kikubwa sana mjini Kasoro. Nishaanza kuongea baadhi ya watu na baadhi ya tu project, nishafanya ngoma na Harmonize, nishafanya ngoma na
Oh, ipo eh.
huyu ndio tuko katika process ya kufanya hali yeah man.
Ali pia.
Kwa hiyo nafanya ngoma na Slay, nafanya ngoma na kina Chino. Kwa hiyo ndio katika album hizo.
Mashabiki zako pia walikuwa wanaitamani ile collab yake na Mbosso itoke, maana ashatoka Wasafi sasa.
Sasa mimi sijui bwana.
Yuko free sasa hivi, maana kipindi alisema kwamba uangalie mambo ya kwenye lebo na nini. Sasa hivi yuko free Mbosso.
Sasa ile ngoma ambayo nafanya na Mbosso nishaifanya tena. Nishaifanya tena mwenyewe. Kwa hiyo cha msingi itabidi niongee naye. Tutaangalia kama naweza kufanya ama hawezi kufanya. Lakini wasanii ambao tayari nisha approach na tuko on process kufanya, tunamalizia hata kufanya kitu kikubwa Morogoro. Morogoro ni mji ambao watu wameutupa sana kwenye burudani mjini pa sana.
Pale mjini pale.
Yaani ukiangalia matamasha makubwa yote haya pale wanapapita tu pale. Mtu anaenda Iringa, anaenda Dodoma, anaenda wapi pale wanapaacha sana. Kwa hiyo niwafanyie kitu ambacho wao wenyewe wataona the captain of Bongo Flava TundaMan salute. Na wasanii ambao walikuwa wanahisi hawezi kufika pale watafika.
Tunashukuru sana wakati wako.
Nashukuru sana nyie.
Kwa hapa.